Sikia basi.
Umekulia hela mama, umekulia wewe mama.
Ah, jamaa.
Wewe.
Mashua. Mwanangu.
Yes, kipindi unaendelea kuitazama hii video, hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, so na kuomba gusa alama ya kengele subscribe, ili tuendelee kuwa pamoja na kukumbusha, pambana leo kama kesho haipo.
Niko babangu na mamangu shati kulilia pumbavu kwa ajili ya ndoa ya mwanangu wewe mjinga wewe. Mwite mama yako mzazi aje apambane na mimi bibi Vadi. Mwite mama yako.
Jamani, tuzungumze tupate mwafaka.
Sio
Sasa waseme chooni nilete watu wanaojua kuongea. Sasa uwalete hapa tunashindana au tutafuta suluhu?
wewe
Itajulikana hapo hapo, itajulikana hapo hapo.
hao wanakuja kuongelea nini? Wanaongelea hii.
Yaani nimekwambia hivi, hao wanaongelea nini?
Hao wanaongelea mtoto wanaongelea mimi.
Mimi sikuogopi
Wanaongelea
Sasa mwanangu apata suluhu gani kwa
mama.
nini? Sasa ndio nakwambia wewe mlete yeyote, labda aongee lugha yao iliyokuja na meli ndio sijui.
staili hii mwanangu? Acheni hizo basi jamani. Mama Ashura, tuzungumze jambo liishe Mama Ashura.
Najua.
Wewe unataka
Najua.
mama.
Wewe
Mama.
kupandisha mashetani, ungemtuliza mwanao, ungemtuliza mwanao.
Jamani, mamangu mimi nakuomba kwa mamangu nakuomba niko chini tulie mamangu.
Sasa hivi kama mtu mzima nilijua umekuja na akili zako, kumbe akili umeziacha nyumbani.
Mama Ashura, hebu kuwa na respect basi, na kuwa na heshima basi, mambo yaishe.
Shida.
Mtu mzima anakataa dunia. Mtu mzima anakataa dunia.
Ningekuja ningekuja hapa.
Wewe mtu kipande, wewe mtu kipande, ungekuwa kipande
Mama, mamangu,
Bora leta hizi show za kipuuzi, nitulie
ya mimi. Wewe mwenyewe
mamangu,
itajulikana, itajulikana. Mimi simuogopi mtu.
Sitaki ujinga mwanangu, sitaki atetereke, sitaki sitaki alipe maisha.
mimi naomba tulie.
Wewe hujui mama katoka wapi?
Mamangu tulie.
Sitaki
Tulimalize jambo.
Siogopi. Mwanangu hajakwambia vizuri, hajakwambia mimi naliamka popote, yaani mimi siyaogopi.
sitaki. Nishakwambia
Mimi ndio maana nasema Mama Ashura, Mama Ashura, jambo la kwetu sisi.
Sema yaani mimi naamini nitakuja.
kama
Mama yangu, nisikilize, mama yangu, mama yangu, mimi naomba
Eh,
yes, sema
tunaomba hekima zako mama yangu, tusaidie. Kidogo.
nilikuwa najua,
Mama Ashura, Mama Ashura, nisikilize basi. Mama Ashura, Mama Ashura, Mama Ashura, Mama Ashura, nisikilize basi.
na mimi nakuogopa. Pumbavu wako.
Naomba ukae, naomba nisikilizeni basi. Mama Ashura, kaa chini. Mama, kaa chini basi. Mama, nakuomba ukae. Nakuomba. Nakuomba kaa. Nakuomba kaa mama.
Mmoja.
Jamani, Mama Ashura, Mama Ashura, mimi naomba uwe mpole basi.
Kile tusuluhishe sasa hivi mngekuja mnasuluhisha mna
Wewe uliyataka.
Mama Ashura.
Uliyataka.
ni kweli.
Uliyataka.
Ni kweli, lakini sasa inatakiwa tusuluhishe.
Usije sisi kitu wewe.
Ni sawa. Mimi nimekubali ndio sawa.
Mwambie mama yako aliyeshinda. Mwambie apite.
Mama Ashura, kuwa mpole basi, kuwa mpole tuzungumze.
Kwambia mama nakuvumilia huko, kuvumilia. Kuvumilia.
Mama Ashura, msikia basi.
Umekulia hela mama, umekulia wewe mama.
Ah, jamaa.
Wewe.
Mama Ashura, Mama Ashura. Mama Ashura, Mama Ashura, Mama Ashura, Mama Ashura.
Pasua wewe.
Mama Ashura, wacha hizo. Mama Ashura.
Sisi ndo
Yaani mnavyokuja naona vya popoa, mnavyokuja naona vya popoa.
Kaa chini.
Swala nataka kujua mimba inalelewa.
Ndio ukae chini tujue uliishe. Ukaa chini liishe.
Hapo sasa
Wewe,
Ah ah.
unajua
nani kwani wanatufanya sisi kushinda shuka wewe nani?
wewe unanijua vizuri wewe. Unasemaje?
Wewe unasemaje?
Mama Ashura, sikiliza kwanza.
Nini wewe mama? Unataka unataka
Mama,
Sasa
mlipie, mnataka mlipie, mnataka mlipie.
Mama Ashura, si unataka tujue hatima ya mimba yako?
Subiri uone kifaa kinakuja. Huyu si Bwana Mtakatifu, huyu malaika, huyu malaika uchafu.
Mama Ashura, wewe unataka suluhu.
Chafu Angemwambia yote, angemwambia ya kwake anayaficha.
Kaa chini basi tumalize jambo. Sasa iko nini? Mama Vade mkaa, mama Vade kaa chini.
Wewe hata kuoga wewe mwangalie.
Kaa chini mama. Basi kaa chini, kaa chini, kaa chini.
Eh?
Ungekuwa mwanamke huwa
Wewe unataka
wewe nenda mwanao
mama, naomba
Ana miaka mingapi na mume wake
ndoa
mamangu, hebu tulieni basi.
sina mimba. Pole pole.
Sasa Mama Ashura,
Nilivyokuwa napata unadhani zilikuwa zinatoka wapi? Labda wewe ndio unaambiwa hamna hela, ila mimi najua hela.
Mama Ashura, Mama Ashura, si unataka suluhu tujue kuhusu hilo tumbo lako, si utulie sasa.
Mama yako. Kaa utulie, hakuna atakaye kuharibia maisha yako.
Wewe unasema unataka kujua suluhu ya hatima ya tumbo lako. Sasa nini bwana? Kuwa mpole.
Wanajikuta
Wewe kuwa mpole. Kuwa mpole.
malaika
Kuwa mpole.
nakwambia, kama uamini utajua kama hii ni takataka.
Kuwa mpole. Kuwa mpole.
Mimba lini?
Kuwa mpole.
Nikwambie bibi, wewe takataka na ukitaka na
Wewe.
nitaingia mzima mzima kwa taarifa yenu. Naambia niliingia nusu, sasa naingia mzima mzima. Uamini usiamini? Na mtoto nitamzaa, nitamleta hapa hapa.
Unajiamini nini wewe?
Alikuja hapa. Eti Morogoro.
Sio mimi.
Morogoro, Morogoro. Kama wewe ndo huyu utaona. Utaona.
Mimi ndio gwiji wa magwiji.
Yaani hiyo naiweka utaona na mtoto nitamleta hapa hapa kwa taarifa yako.
Kuliko kutokana na
Mwanao hujampa, mwanao hujampa ili mume asiruke.
Kama unataka ujue nimempa au sijampa.
Mbona hujampa? Nenda bwana wewe.
Hiyo mimba tuone kama utazaa miezi 9.
Nenda nitazaa.
Sio mimi Bibi Vadi.
Yaani mtoto unazaa.
Yaani sio Bibi Vadi mimi, tuone kama utazaa.
Eh. Eh.
Achana naye anatupotezea muda.
Yaani
Tupige kama utazaa. Achana naye anatupotezea muda. Labda mimi niwe nimekufa, lakini kama niko hai, tupige kama utazaa.
Nitamleta.
Na utakuja kunipigia magoti wewe.
Yaani kwa taarifa yako mtoto nitamleta hapa hapa nyumbani.
Wewe utanipigia magoti mimi. Na kama utapata sababu hata ya mwanaume kuja
Amini usiamini. Bado miezi 7 nitamleta hapa hapa.
Kolele mtoto yetu.
Kuanzia leo miezi 7 ijayo hapa hapa mtoto namleta.
Mimi niko hai au nimekufa?
Amini usiamini? Yaani amini usiamini? Yaani uamini usiamini?
Nene mtukulu wa Bitikeda.
Hapa kwa kunyunyuka hivi.
Yaani
Yaani hesabu bado miezi 7 tu. Yaani hesabu kwa leo.
kama wewe utazaa nakwambia bibi Nene mtukulu wa Bitikedawa.
Mlango ongea mpaka kitambaa utaongea nini kiugumu?
Unaongea kisambaa.
Mpaka kitambaa utaongea mtoto namleta hapa hapa.
Kutoka matumbo yupo kwa hiyo moja hiyo.
Wewe mashuka utajua mwenyewe.
Utazaa
Na
mimi sijazaliwa kolewa ndo mama yako.
wewe kama mchawi, yaani wewe kama mchawi, wewe uwe wa mjizini uwe wapi?
Hivyo sasa
Mbona huyu kanitia mimba? Mbona kanitia mimba?
tusiandikie
Mwanaume wako asiruke.
Tusiandikie mate wino upo. Subiri tu.
Hey, kwa taarifa yako vipi?
Una miezi mingapi?
Muulize huyu mwanao uko alipohama, muulize
Miezi 6.
hapo alipohama. Yaani mimi hapa
Jamani, sasa mtabishana mpaka saa ngapi? Mimi nasubiri mnyamaze tuendelee. Kama mnaendelea kuongea mtaongea hivyo, mimi nitakaa kimya, maana mimi nachoka jamani.
yaani wamechokoza, ni juu, yaani
Mimi nachoka, maana mnakuwa mnaongea mweki kituo. Mimi nitakaa kimya basi.
Na wewe
Nikimaliza kugombana tutazungumza basi.
umefika.
Ah.
mtulize malaya wako.
Haya, wewe na mimi sio la wako, mimi sio la wako.
Mtulize malaya wako.
Kuna mgeni wangu kafika, naomba mpokee.
Tembea na shemeji
Mama Ashura, hebu nisikize kwanza. Mimi Mama Ashura nishakwambia.
Alipohama mwangalia huko alipohama, huyo katembea tena ya jirani yake, muulize mwanamke mwanao ana kasoro gani?
Mama Ashura. Mama Ashura. Mama Ashura.
Sifa yenu
Mimi hapa mke mwenzio sasa, mimi mke mwenzio
nyinyi, sifa yenu malaya. Najua unataka
Natamba nao na mtoto nitazaa na nitamleta hapa.
wewe kinaja ndio tutaweka ushahidi hapa, tutaona.
Tutaona, tutaona, tutaona,
Tutaona. Tupinge tena mama, tupinge tena.
niletee mgeni. Yaani wewe mimi sipingi na unataka unataka
Nene matombo
unasema kitu gani? Ni ile nilipopaukiana.
Jamani, nyamazeni tuzungumze. Jamani, mimi nitakaa kimya.
Bibi.
Sasa kama mtakaa mnapiga kelele hivi mwanzo mwisho, maana hatuongei sasa. Jamani, hapa hamjaja kuchambana, mmekuja tusuluhishane. Jamani, hamjaja kuchambana hapa.
Kelele huyo alosuswa mimba nao na natamba nao na sitoi na mtoto nitazaa,
Wao mtulize, wao mtulize basi Mama Ashura mwanangu.
na mtoto nitazaa.
Wewe muelekeze basi kama unazungumza wewe.
Wewe ndio unasababisha mimba unalea ule, mimba unalea ule.
Wewe ndio unasema.
Hapa hapa. Yaani
Mimi ndio miamala.
Huyu sasa kama unataka kujibu ndio tulie sasa.
Mimba unalea ule.
Muda wote kelele.
Mimba unalea ule.
Kwa vificho, hata huduma itakuja kwa vificho. Usikae hadharani,
Wakati tunavua na nguo kuja kuwepo.
kimya kwa sababu huna akili.
Wakati tunavua na nguo mzima wewe huja kuwepo.
Jamani, nyamazeni tusuluhishe. Nyamazeni tuongee. Kama mtakuwa mnaongea hivi maanake hapa hamna masikilizano. Mimi nitakaa kimya. Mkichoka ndo tutaendelea. Maanake hapa mwisho wa siku mnakaushana makoo sasa.
Unasemaje? Utaondoka wakati hili umelianzisha, lazima ulimalize. Ulianzisha
Kaka, kaka sikiliza.
Tusuluhishe.
Huyu mama yetu analalamika anasema mwana malaika.
Unajua vizuri, unajua
Anasema mwana mtakatifu.
Mamangu naomba usinyamaza ili tuongee tuelewane jamani.
Anakusikiliza wewe, anaenda kazini, akirudi huko na mume wake, hakuna cha mchepuko, hakuna cha kwenda wapi.
Mchepuko ndo kashakufa hapa. Ndio kelele. Mmeacha kulala, mmeacha kula vizuri, mko hapa eti hamna mchepuko. Ndio nipo.
Sina pesa, nitauza nguo mpaka nitajiuza mwenyewe.
Mmezoea.
Haki ya mwanangu ipatikane.
Mmezoea. Watu mikopo tunatamba. Watu watupa mikopo tunatamba, anatoa pesa. Michongo anaitoa.
Tulia, tulia, tulia. Tulia, wewe tulia.
Nilitaka kuachika sasa. Kwa taarifa yenu, siachiki. Ndoa ninayo na ninamtaka. Amini. Yaani amini suni.
Mimi siongei mpaka namalize kelele jamani. Ukimaliza kelele tutaongea. Maanake mimi hapa mnapiga tu kelele, mimi sioni kinachoendelea.
Leo tutaona.
Yaani njaa zako.
Mimi au
Sioni kinachoendelea jamani. Nyamazeni tuongee tumalize jamani, muda unaenda.
Umechoka kuhangaika na moto pale kupika.
Mmekuja kuchambana au mmekuja tuzungumze jamani, jambo liishe, upatikane mwafaka jamani.
Kama
Mamangu, mamangu, mamangu.
Leo
Sauti yenyewe ina watu wanajishikizia.
kati ya mimi au mwanangu tutajua leo.
Mamangu, mamangu, mimi nakuomba basi mamangu, mamangu mtulia kidogo tuzungumze.
Hesabu miezi 7.
Wewe ndio utakayeachika, wewe ndio utakayeachika. Sababu sisi hatuna historia ya kuachika. Yaani sisi ndio tunaacha.
Jeshi. Wamewafanya mje hapa mnapigana makelele.
Zungumza na mwanamke wako mwanangu basi. Mtulize basi.
Nipo najiamini sasa, mwanangu atoki.
Tusuluhishe tumalize.
Yaani aondoke kwa talaka wala kwa amri yake.
Wewe mwelekeze.
Tulie kwenye ndoa yako.
Tutaona.
Sasa jamani, kwa staili hii jamani, jambo tunalimalizaje hivi jamani? Hivi hivi kwa staili hii jamani, tunamalizaje hili swala jamani?
Huo huo.
Huku kelele, huku kelele, sasa tunamalizaje jamani?
Ninazo.
Mama Ashura nakwambia nyamaza. Mama Ashura nyamaza.
Nataka kujua.
Sasa ukae kimya Mama Ashura, hebu jifikirie hapo mnapopigana kelele mna wote inakuwaje?
Kelele, muda wote kelele.
Kaa kimya ili tujue.
Wale, unasemaje kuhusu yeye? Unatoa, unaishi, unazaa nayo.
Yaani wewe bana utulie, unaanza oh, mara sijui tumuite nani, mara sijui nani. Tulieni tuzungumze, tunafanyaje?
Akashafika.
Yuko wapi?
Yaani yuko wapi?
Ah, mimi masuala ya huyo mtu kafika, mimi sitaki. Ah, mimi sitaki aje mtu wote hapa. Ah, Mama Ashura, Mama Ashura nisikilize.
Miguu ninayo Afungue mlango.
Nisikilize. Sihitaji mtu mwingine aongezeke kwenye hiki kikao. Ah, Mama Ashura nisikilize. Ah, Mama Ashura, hebu sikia. Ah, no. No, naomba ukae. Mama Ashura sikiliza.
Niache.
Usiniletee mtu.
Kusuluhisha
Ah, anakuja kufanya nini? Anakuja kufanya nini? Swali linatuhusu sisi hapa. Yeye anakuja kufanya nini? Sasa kwa nini mwite mtu kuja kuchangana na hawa? Kwa nini? Ah, Mama Ashura sikia. Ah, no, no, ni nani? Yaani anakuja kufanya nini? Usikilize kwanza. Mimi sita makelele hatoisha. Wewe unamleta rafiki yako hapa aje kuchambana na hawa, ndio swali na hapa tupo mpo hivi yani hapo inakuwaje?
Yaani hatuogopi.
Hawa kuku. Hawa.
Sasa umemwita wa nini? Ah, unamwita mtu wa nini?
Wewe unataka kusuluhisha. Kwa kaa pale kwa kutulia. Akaingia kwa mimi.
Sio
Sawa.
Zaidi niachie maiki kamchukue.
Kunguru tulie.
Nenda kamchukue. Achia maiki. Wavaa maiki.
Mko mjini Ya mjini au vioni vimeng'aa.
Wewe vipi?
Mmekuja hapa mnapiga makelele.
Kwa hilo pajama, kwa hiyo ngozi ya dukani.
Wavuta kiti kaa hapo.
Mkweli. Mkweli ndo amesema.
Vuta kiti hapa sogea.
Pesa zikikata na rangi imekwisha.
Labda umwambie
Pole we.
Yangu kwa ndani mkoje.
Kuzaliwa
Wewe ndio anajua wenyewe ndio umeniona tu saa hizi. Muulize mkweo rangi yangu halisi.
Mm.
Hem, nisikilizeni jamani, si tupo hapa tu kwa ajili ya kusuluhisha. Shansoma, mimi sielewi kitu gani ambacho kinaendelea mpaka dakika hii. Yaani nasikia tu makelele. Kulia makelele, kushoto makelele. Hatujui ama tutalimaliza vipi.
Yaani
Ah, umemwita mshikaji sasa, hii imekuwaje sasa? Maana yani mama Ashura si unazidi kutuchanganyia mafaili, yani kulia hatuelewi, kushoto hatuelewi.
Imekuwaje?
Kuna nini hapa?
Julikana
Angekuita ndio akueleze hapa kuna nini.
Yaani maana yake mimi nashindwa kuelewa, msikia. Shika maiki tuambie, umetuletea mshikaji sasa nini iweje maana yake? Yaani mimi nawaelekeza tulieni tuzungumze jambo tujue tunalifanyaje. Eh? Makelele makelele makelele. Sasa mama yangu asili suluhu inapatikana kweli.
Ndio anatutisha, anatuletea mtu hivyo. Mimi namuogopa nini kwa
Eh, kama uogopi pambana.
Nisikilize.
Mimi naogopa.
Pambana.
Mimi namzaa huku nafanya mazoezi.
Tuko hapa jamani. Nisikilizeni jamani.
Pambana. Pambana.
Nisikilizeni.
Nini mambo yote haya mpaka kwenda kuleta watu wenyewe huko tunashinda.
Mambo Halo.
Tunaweza kuyamaliza. Na kama hivi tunaongea tunaweza kumaliza nini akamletea mtu.
Yaani imekuwaje tena?
Mbona nashangaa?
Mbona mimi sielewi sasa.
Kwa
Msichana mnafiki sana mdada.
Nisikilizeni, na huo unafiki wangu ndio ulofanya akaja hapa.
Mnafiki bwana, mnafiki.
Ndio ulofanya wewe ukanileta mimi hapa, ndio ulifanya ukamleta mamako hapa, na huo unafiki wangu ndio ulofanya mumeo akanijaza mimba, na huo unafiki wangu ndio ulofanya yule akaja hapa. Mimi si mnafiki? Wewe mtakatifu eh?
Jamani, Haya, unafiki wako tunataka kuona.
Wewe si mtakatifu? Eh. Nadhani Babadi si unamjua?
Naomba mniambie huyu kaja hapa kama nani?
Mamangu.
Huyu
Mama hadi unamjua?
Namuonaga tu, sijui, namuonaga tu.
Mshikaji unamfahamu?
Eh, namuonaga.
Unamuona gapi?
Namuonaga tu maeneo ya karibia na nyumbani.
Karibia, si useme tu kama alikuwa mtu wangu nilikuwa naishi naye.
Eh, ni kweli.
Alikuwa anaishi na nani?
Alikuwa anaishi na Mama Ashura.
Ah, alikuwa mtaani kwenu zamani.
Eh, zamani.
Ah, sasa mimi sijaelewa kwenye kikao hiki yani anahusika vipi yani basi.
Sijui maana
Mtu wa muda hayo mkaka wenyewe tushamsahau kabisa.
Shamsahau.
Muda.
Unasahau. Eh, kwa sababu makombo unasahau. Oh, mimi raha leo na raha.